Sana. Yaani sio kunisema tu. Ananisema, unajua yule mzee ana maneno fulani hivi. Yaani anaweza kana kusema kitu kama anakutania hivi. Umeelewa?
Lakini ndo anakuchana.
Lakini ndo ujumbe unafika hivyo. Kwa kiufupi mimi pale alivyoniambia, wewe dalali wewe umependeza. Lakini wewe angalia huyu dada uliokuja naye ana chuma kali kuliko wewe ambaye unajiita dalali wa kimataifa. Hii unadhalilisha brand yako. Nikamwambia mzee asante, asante mzee, sitarudia. Lakini leo namwambia mwanae niko vizuri. Mzee, nimeupiga mwingi.
Ila inawezekana unamshukuru kwa kukuchana.
Kwa sababu singenichana ukweli ningeendelea kulemaa na kuona kwamba ile ndo haki yangu. Kwa sababu sikuwa, unajua nilikuwa siamini kwamba naweza nikamiliki vitu vikubwa. Nilikuwa naamini kwamba ndoto yangu ni pale nilipofika, yani ile ndo gari ya thamani yangu. Lakini sasa hivi hata hii yenyewe siamini kwamba ni ndoto yangu. So, hii, yani bado. Bado. Bado yani ninavyokuambia.
Unaona kabisa bado.
Bado, yani sio unaona bado, bado.
Una mpango wa kumpelekea hii mzee Lugumi sasa na ile benzi ile.
Ya, lazima na ninachotaka kufanya, najua hii interview ataiona. Unajua mzee Lugumi naye sio kumpigia pigia simu. Unajua matajiri. Ila anajua akiona hii interview na kwa sababu alinichana na akiona interview bila shaka najua hata kwa sababu ni wale wazee wana mahela mengi ila wanafurahia maendeleo ya vijana. Lazima atanitafuta na kuniambia mwanangu sasa nikupongeze. Mimi ninachokuambia mzee, nipongeze tu kwa sababu kauli yako nimeitendea haki. Haki, sio kazi, nimeitendea haki.
Lugumi ana hela lakini anapenda maendeleo ya vijana.
Sana, sana. Yaani yule mzee kiukweli mimi nakwambia, yani achana naye, Mungu tu aendelee kumtunza. So kama wale wazee wengine. Unajua dalali yeyote akifanya kazi na Lugumi, usipofanikiwa.
Inawezekana dalali wa kimataifa akawa na safari ndefu sana ya kimaisha, lakini kwa ufupi mimi niliona video ambayo ulikuwa na Chief Goodlove, lakini ukazungumza kwamba mlitoka kwenye kuishi kwenye ghetto, yani chumba cha kodi sijui ni 50,000 ile ilikuwa na nini, ni maisha ya nyuma sana ambayo mmeyakumbusha ambayo mliyaishi. Leo hii unazungumzia dalali wa kimataifa na uza nyumba za bilioni 10, lakini anamiliki lands. Vijana wengi wanaweza kuona maisha ni rahisi sana na kujipata ni rahisi. Dalali wa kimataifa anawaambiaje wale vijana ambao wanaweza wakaona kwamba dalali anamiliki range, atuambie vizuri kaipataje?
Tajiri kwanza kuhusu kuipata renji ni juhudi za mapambano tu, lakini pia kumuhusu chifu kwa sababu nimeona umemzungumzia mtu ambaye ni muhimu pia kwangu. Chifu ni muhimu pia kwangu sana kwa sababu yule jamaa tulikuwa tunaishi chumba kimoja kweli pale Salasala. Sio kwamba tunaishi chumba kimoja, yani wote tunaingia chumba kimoja.
Mmepanga nyumba moja, kila mtu chumba chake.
Yes, tulikuwa tumepanga nyumba moja lakini kila mtu chumba chake, lakini ni gorofani juu. Si tumeanza kujipata kitambo. 170,000 sio hela ndogo.
Mlikuwa mnalipa 170,000.
170,000 kwa mwezi tulikuwa tunalipa. Okay. Basi bwana, kipindi hicho mimi nilikuwa na hela kumzidi chifu. Nilikuwa na hela. Kwa sababu kipindi hicho chifu alikuwa anamiliki Crown zile ambazo sasa hivi ndo anafugia mbwa. Mimi nilikuwa namiliki BMW. Yaani imenyoka kama umeme. Ukiangalia kwenye posti yake aliyosema pale, alisema jamaa alikuwa
Gari yake ya kwanza Chief ni Crown, wakati wewe una BMW.
nilikuwa na BMW. Umeelewa vizuri? Ile BMW nilikuwa nimenunuaga milioni 35. Chifu ile Crown alikuwa amenunua milioni 15. Kwa hiyo mimi nilikuwa tajiri kuliko chifu. Umeelewa? Lakini sasa baadaye nikaona ha! Jamaa mara gari ya bilioni 2 afu pale kahama. Umeelewa vizuri? Siwezi kumpata tena. Namba ambayo alikuwa anatumia kila nikipiga haipo. Nikaona hao usinitanie. Tukaanza kusakana kimtindo nini papa papa. Baadaye baada kama miaka 5 hivi nadhani tukakutana. Tulivyokutana kwanza akaniambia, mwanangu, kwa kuwa umenitafuta sana, mimi nakupa pongezi kwanza kwa hapo ulipofikia. Sijawahi kusikia kitu chochote kibaya kwako, unafanya kazi vizuri. Kwanza kani surprise bwana, yule jamaa mshenzi kweli mwanangu. Unajua surprise vipi?
Chief
Kaniita nyumbani kwake bwana. Alikuwa yuko Bunju pale. Kaniita, wewe mwanangu njoo, mimi nataka nianzishe kituo cha watoto yatima na nini. Nikamwambia wapi mwanangu? Mbweni. Nitafutie nyumba. Nikamwambia, nyumba ya shilingi ngapi? Una hela chifu? Akaniambia njoo nikuonyeshe. Yule mshenzi hela ziko ndani yule. Sema wewe nimekosea usije kanionyesha kwa make bilioni kama 8 hivi kubaba.
Tabulungutu.
Bilioni 8. Kaniambia sikiza, tafuta nyumba, nikaona usinitanie. Ndio nikampatia ile nyumba ya Mbweni ile. Ile nyumba nimemuuzia bilioni 3.5 ile nyumba. Kalipa cash.
Ile Chief Goodlove Foundation
Bilioni 3 na ngapi? Kwanza itaje vizuri.
inapoitikana bilioni 3.5.
Kalipa cash yule mshenzi. Cash. Kwa watu wasishangae mimi kuwa na marenji. Ni kitu cha kweli. Ile renji unaona ni umeiona vizuri. Hii nimenunua milioni 500 tu, milioni 500 si hela ya kawaida tu kwa Tanzania.
Ushauza nyumba ya bilioni 3 sio na
Na sio hiyo tu, nimekwambia nyingine Masaki juzi juzi. Sasa nikwambie sasa. Kiufupi ni kwamba watu wasije wakadanganyika kwamba hela ni rahisi. Umeelewa tajiri? Hakuna dalali yeyote Tanzania ambaye anaweza kuwa na pesa kama mimi. Hicho nakwambia tu.
hakuna dalali yote ambaye anaweza kukufikia kimaendeleo.
Hayupo.
Yaani kama yupo aje hata kufanya interview na wewe akwambia na hela, alafu tuonyeshe vyuma. Mimi hapa leo unaona umenikuta tu niko hapa, siko nyumbani hapa. Nikikupeleka nyumbani kwangu na vyuma, na chifu anajua. Na vyuma.
Mimi nimekukuta na range, umeniambia ni milioni 500. Pengine zipo hizi kama ngapi tena? Au kwa ujumla magari yako unayomiliki inawezekana yakawa na thamani ya shilingi ngapi?
Jumla tu nipige mahesabu. Kwanza dogo hapo najua ile Benz tumenunua shilingi ngapi? 300 ukipiga mahesabu. Yaani mpaka sasa hivi mimi namiliki gari za bilioni 1 na milioni 300.
Bilioni 1 na milioni 300.
Milioni 300 mpaka sasa hivi ninavyoongea na wewe. Bilioni 1 na milioni 300. Itaje vizuri mwandishi. Ili milioni 300.
Bilioni 1 na milioni 300. Bado nyumba.
Nyumba ninazo kwa sasa hivi na nyumba mbili, na nyumba yangu nayoishi mimi na kuna nyumba nyingine ambayo nilijenga, lakini hata hii inayoishi mimi bado haijawa hadhi yangu ya kuishi. Kwa hiyo nyumba ya kuishi kiuhalisia bado sijaipata. Ninazo ambazo nimezijenga lakini sio hadhi yangu kuishi.
Yaani nyumba ya ndoto yako kwa ujumla.
Bado. Ila mimi niliamua kwanza kununua magari kwa sababu magari kwanza nitaka ndio yanaweza kunipeleka mjini nikapata hela nyingi. Sasa wewe natembea mteja wa bilioni 1 anaenda na IST ya milioni 2. Bana.
Huwezi kwenda kwenye kufanya biashara ya bilioni 5 na IST.
Unaendaje? Kwanza mteja mwenyewe anaona huyu muuni kubabake. Muuni wewe una oya, tajiri bilioni 3 unaenda na IST? Oh, watu wao wana adabu na hela bwana hata kidogo. Ila ninachoshukuru Mungu, madalali wote. Sorry mwandi.
Simu ni nyingi sana.
Si nyingi sana. Madalali wote Tanzania wananikubali. Wananikubali. Kwanza mimi sio mtu ambaye naweza nikamuongelea vibaya dalali. Alafu sasa mimi ndo mtu pekee ambaye nawatoa madalali. Yaani madalali ambao wamepita kwenye engo zangu wana hela. Yaani madalali ambao wamepita kwenye engo zangu hawezi kunizidi, lakini hela wanazo. Kwa sababu mimi dalali akikaa na mimi hatoboi miezi miwili hana gari. Kwanza mimi nikikuta dalali niko naye hana gari, sifanyi naye kazi. Yaani nitafanya naye lakini lazima nimwezeshe apate gari. Yaani madalali wote ambao wako karibu na mimi, hata kwenye comment nadhani wataonekana. Sitaipost hii mwandishi, wataonekana. Yaani mimi madalali ili na dalali lazima awe yuko vizuri. Alafu nakuwa nimeshamchunguza sio tapeli. Kwa sababu matapeli ni wengi, alafu nishawapiga chini sana. Wengine mimi naitaga tu polisi, kawe wananijua pale. Napigaga simu pale kawe, sikiza njoo, mbebe huyu tapeli peleka ndani.
Peleka ndani.
Hata kama hajaniibia mimi. Yaani mimi nikishajua nataka kumtapeli mtu, hata kama namtapeli milioni hiyo moja, mimi napiga simu mwenyewe, mchukueni huyu peleka ndani.
Dalali hawezi kufanya kazi na Lugumi alafu asipate hela au asifanikiwe.
Tajiri, ukifanya kazi na mzee Lugumi, usipopata pesa ama usipojiendeleza kwa wewe na vitu vyako vidogo vidogo, kwa sababu sio lazima akupe pesa ambayo itakutobolesha, lakini atakupa hela na hela yake na baraka. Mzee akikupa hela yake lazima ufanikiwe. Umeelewa vizuri? Si unaona hata chifu alienda kuonana na mzee ana hela, lakini mzee alivyombless kidogo, sasa hivi umeona amenunua gari ngapi? Umeona? Sio kwamba mzee ndo alimpa hela kununua yale magari, lakini pesa ya mzee na baraka.
Kuna watu wakikaa wanasema oh, yule mali za Lugumi anaendesha.
Nani nakwambia bana wewe? Watu si hawamjui. Mimi yule tumekaa geto moja, nimeshakwambia hapo nyuma. Kwa hiyo wewe, mimi sitaki kulazimisha watu wanielewe, kwa sababu Watanzania mara nyingi huwa ni wagumu sana kuelewa. Lakini kiufupi, chifu wa fake life. Umenisoma? Ni kama mimi international broker, namba 1 Afrika, namba 1 Tanzania.
Sio dalali.
Sio dalali. Dalali hilo jina nishavuka hizo level. Ukiniambia udalali unakuwa kama unanizalilisha.
Hapo nikapata swali nikajiuliza kwa nini kwamba nyie watu ambao mnafanya kazi za udalali lakini huwa mnafanya kazi na watu maarufu, kuna namna mkijipata mna ukataa udalali hivi. Tunaona pia ndugu yetu bwana Dotto Magari, yeye anakataa sana udalali, anaona kama anashushwa hadhi hivi, anakuambia mimi ni influencer. Ukimuita Dotto Magari usiseme dalali, sema influencer. Udalali kama hamuupendi hivi mkishatoboa.
Kwanza mwandishi, unajua mimi si
Au dalali ni mtu aina gani na international broker ni mtu
international broker ukinitaja hivyo maana yake mimi najiita dalali wa kimataifa, si ndio? Watanzania, unajua Watanzania wengi tunajijua na elimu zetu. Kwa hiyo ukisema international broker wengi hawatakuelewa. Lakini international broker ni dalali wa kimataifa. International broker namba 1 Africa, namba 1 Tanzania. Maana yake dalali wa kimataifa namba 1 Tanzania, namba 1 Africa. Umeelewa vizuri? Siwezi kulikataa, ndio maana Dotto Magari unamuona analikataa jina la udalali, ndio, lakini kwenye mtandao anajiita nani? Dotto Magari, si ndio? Magari anamaanisha nini?
muuza magari.
Muuza magari. Muuza magari ni nani? Ni dalali. Umenisoma vizuri? Lakini mimi jina langu sitalifuta kwenye mtandao. Nitabaki dalali wa kimataifa na watu wataniamini kupitia, na kwa sababu washaniamini. Ila nimeamua tu kuja kwenye mtandao ili pia hata vijana watakao nitazama, Wapate moyo wa kuweza kufika sehemu ambapo mimi nimefika. Kwa sababu kila mtu anaweza kufika kwa wakati wowote, saa yoyote. Kikubwa ni mapambano.
Wewe unafanya sana kwenye masuala ya nyumba na ardhi, lakini kuna Dotto Magari ambaye yupo kwenye upande sana wa magari. Ni mtu ambaye anafujo sana pia kwenye mitandao ya kijamii. Unavyoona hatua zake na jinsi unavyomuona, comments yako ni ipi kwenye anachokifanya? Yupo kwenye udalali, lakini yupo kwenye vyuma hivi.
Okay. Kiufupi mwandishi, umemkazania kweli Dotto Magari. Lakini anyway, ngoja niongee kwa sababu ni mtu ambaye pia hata mimi namfuatilia kwa muda mrefu, japokuwa pesa ninayo, kwa pesa ninayo anizidi Dotto Magari. Mimi na hela. Kwa swala la hela kwanza nitoe, usinifananishe.
Yeah, tumtoe
Ila sasa kwenye swala la kwamba anafanya vizuri, anafanya vizuri. Umeelewa vizuri? Kwa sababu Dotto Magari mimi niliona tu juzi juzi hapa ametambulisha ule wimbo wake wa Toneto sijui nini.
msanii wake dogo.
Sijui Toneto sijui nini. Naimba yule tomato sijui tomato. Umeona ulivyoenda? Dotto Magari ana uwezo wa kumshika mkono kijana yeyote na akamfikisha mbali. Kwa sababu yule pia kwa stori zake ambavyo naoga naona ni kwamba ni mtu ambaye alitokea maisha ya chini baadaye akapanda juu. Umeelewa? Ndio maana mara nyingi tunawataja somo. Mimi hata mimi Kiingereza kidogo huwa kinanipiga chenga. Kwa hiyo lakini simaanishi kwamba siongee na wazungu. Naongea hata ukinihoji kwa Kiingereza na kujibu vizuri. Lakini mimi napenda sana Kiswahili. Kwa sababu Kiswahili ndio lugha yangu ya Tanzania. Pesa zote nimepata kupitia Kiswahili. Kwa hiyo Dotto Magari nampongeza. Sawa? Nampongeza Dotto Magari kwa kuwa na moyo wa kusaidia wengine. Umeelewa vizuri? Ni mtu ambaye anapiga makelele. Watu wanaweza kuona kama anapiga makelele lakini ana akili nyingi sana yule jamaa. Umeelewa vizuri? Ndio maana anasaidia. Au kama yule kijana sasa hivi kamsaidia. Na ukiangalia sehemu nyingine mimi namuona kama ni mtu ambaye mimi sijawahi kuona naye. Dotto Magari sijawahi kuona naye. Ila Tambu nishawahi kukutana naye miaka ya nyuma kidogo, kipindi anauza masofa na anajenga jenga vinyumba vya kuuza kule Bunju. Nilikuwa naenda kwenye nyumba zake, tushawahi kukutana naye kwa sababu nilikuwa naziuza kipindi hicho. Lakini sasa hivi niliacha kwa sababu sasa hivi mkataba wangu ni mgumu sana. Yaani ili nifanye kazi ya mtu mkataba ni mgumu, kwa hiyo niliachaga. Lakini ananijua. Ila Dotto Magari sijawahi kuonana naye, lakini ni mtu smart sana. Mtu smart. Mimi siwezi kusema vibaya kwa hilo kikweli. Mimi napenda mtu anayepambana, anayefanikiwa. Umeelewa vizuri? Ndio maana ukinitajia kuna baadhi ya madalali, sitaki hata utaje majina. Waga wanavimba sana hao ambao tu ukiniuliza hapa naweza hata nikakwambia mwandishi kata kamera yako ondoka. Kwa sababu lakini Dotto Magari hamna shida. Unyama, mwache endelee.
Yaani kumbe madalali pia mnavimbianaga.
Tunavimbiana lakini mimi hamna dalali anaweza kunivimbia hususan kwenye masuala ya manyumba. Kwenye magari huko anaweza kanivimbia kwa sababu anaweza akakodi gari.
Akachukua gari ya mtu.
Kaja kunivimbia. Lakini hawa madalali wa nyumba sijui viwanja, hamna anaweza kunivimbia Tanzania nzima. Na kuchana hayupo.
Kwamba una property Masaki na iuza, wewe una Kunduchi, wote haya tu fanye biashara.
Yes. Yaani mimi popote dalali yeyote, wengi wanatoka Mwanza, Arusha, Dodoma, wapi wananitafuta. Lakini sharti langu ni moja tu, nawapaga. Mimi sikatai kufanya kazi na madalali. Naona wengi wananitumia message, si unalinga nini, hapana. Napenda kufanya kazi na madalali lakini mimi nafanya kazi kwa mkataba. Kwa hata kama wewe dalali unajuana na mwenye nyumba, si ndio? Niite, niunganishe kwa yule mwenye nyumba, niingie mkataba, wewe dalali uwe ndani ya mkataba wangu, tufanye kazi. Lakini usiniite tu from nowhere kama madalali wa Uswahilini kwamba njoo upige picha. Mimi sio dalali wa hivyo mzee. Yaani mimi nisha upgrade. Kwa Kiingereza wanasema nini? Nime upgrade. Umeelewa?
Sio njoo na nyumba uipige picha.
Mimi sio dalali wa hivyo mzee. Niache mzee wangu. Mimi napiga hii suti nije nipige nyumba picha. Hii range mafuta tu hii nikipiga tu mvu mpaka Masana 500,000. Wewe utanilipa shilingi ngapi?
Ukapiga nyumba picha.
Picha? Babu niache bana. Hiyo haiwezekani mzee.
Na unatafuta nyumba ya kupanga ya milioni.
Mimi sipangishi, hata ungekuja na nyumba milioni 5 kwa mwezi sipangishi nyumba. Yaani mimi bro, nyumba sipangishi. Yaani nyumba sijui nyumba mimi si wadharau watu wanaopanga, lakini ni level nilizofika sio za kupangisha nyumba. Kwa sababu mimi sasa hivi natakiwa niwe mfano wa madalali wengine waniige wafike sehemu ambapo nimefika mimi. Lakini sio niende kupangisha nyumba bro. Mimi sipangishi nyumba. Nikianza kupangisha nyumba hata matajiri zangu watanikimbia, utaona nimekuwa njaa. Umeelewa? Mimi nakabidhiwa mahela ya watu bro. Mimi mpaka sasa hivi na maproperty ya watu ya mabilioni 2, bilioni 3 nazo na hati, au nikuonyeshe hati nini? Yaani mzee wangu sio kwamba naongea. Wewe au lete hati huko, zipo nyuma hapo hati. Hati zimenyoka.
Zimenyoka.
Zimenyoka hati. Zipo nyuma hapo.
Bwana.
Ninazo na nakaa nazo. Umeelewa? Naaminika vibaya mno. Umeelewa? Siri ya kwanza ya kufanikiwa msionea malenji magari nilionayo ni uaminifu bro.
Mengine.
Dalali wa kimataifa, tumezungumza mengi sana ndugu yangu, mimi na wewe tumepiga story nyingi sana ambazo Watanzania na imani wanakwenda kuenjoy na kusikia kile ulichokizungumza. Kuna namna nimeona mabulungutu pale bwana, nikaona hii kamera hii. Kuna
Hivi ni vitu vya wewe tembea range kama hiyo una hela.
tumekuja kwa dalali wa kimataifa bwana, tuone mela.
Hii gari traffic kusimamisha huna hela hizo unakuwa fala. Hii traffic kusimamisha sio kwamba anatakiwa kupiga faini. Akikusimamisha mshikishe 10,000 20,000. Yaani traffic mimi ukiniona popote wewe nisimamishe, mimi nakupa 10,000 ya kula, 5,000. Hiyo sio kwamba nakuhonga. Nampa kwa ajili ya pongezi kwa sababu wanafanya kazi nzuri barabarani.
Wanafanya kazi nzuri.
Umenielewa? Wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo mimi nikikutana na matrafiki nasimama nawapa 5,000 5,000 10,000 10,000 kwa sababu ni watu ambao wanatakiwa kuishi. Umenielewa vizuri na wanafanya kazi nzuri. Ndio maana unaona hela ziko hapa. Umeona?
Kwa haraka haraka huo ukitembea unaweza ukawa unatembea na shilingi ngapi kwenye gari?
Sasa utafanya wanivamie mzee. Hilo sasa utafanya wanivamie. Sio chini ya milioni 10 lakini utafanya wanivamie. Sio chini ya milioni 10.
Sio chini ya milioni 10.
Sema nini? Hili nataka nikwambie, unajua hizi comment waziona sana wadada. Wadada sikizeni, mimi na mahusiano bana, acheni kunisumbua. DM yangu imejaa sana.
Wanakuja.
Nakuchana babu, imejaa sana babu.
Wanaomba hela.
Imejaa. Yani wewe unaomba jamani, mimi niombe tu hela kikawaida. Unajua kuna wale wadau, yani mpaka tunaweza kutongozwa sasa. Bana, achana mambo hayo bana. Chendeni acheni hayo mambo bana. Acheni hayo mambo.
Dalali, mimi bwana tumepiga story nyingi, nataka niwaonyeshe kwanza hii chuma. Si unaweza ukaiwasha hii chuma wakaiona vizuri kabisa.
Mapema, mapema. Umesikia inavyowaka?
Hatari.
Umesikia chuma? Kwanza inanyanyuka yenyewe huko.
Bwana.
Umeona wewe? Inanyanyuka yenyewe sha. Chuma hiyo.
Hatari.
La, leta mchezo.
Bwana.
Haya ndo mambo sasa.
Bwana. Dalali.
Wengi wanasema
Mimi hebu hii chuma kwanza viwashe vizungushe hapa.
okay.
Naona sio akasema mbona mmechukua gari imepaki tu sehemu mnatu.
Haina shida, au niondoke kabisa. Au niondoke.
Na huyu ondoke kabisa.
Niondoke kabisa. Haya.
Yes bwana. Huyo ndo dalali wa kimataifa bwana. Kama ambavyo unaona mnyama huyu. Mnasemaga hii ili uipate uchague moja, ufanyeje vile? Hatari sana. Huyo ni dalali wa kimataifa. Mmoja kati ya ndinga moja kali sana ambayo anaimiliki dalali. Sasa hapo wewe ndo utajiuliza ndinga kama hii anaimiliki dalali.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.